Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
We finally secured the mining deal.
Congratulations, sir. Finally, some good news.
Kama una masikio unisikilize, na unisikilize kwa makini sana. Wakati wazazi wangu walipofariki kwa ajali, wazazi wako ndio walichukua pesa zilizotolewa na insurance. Waona wakarimu sana.
They have information on Cardo and Vendetta's whereabouts.
Alafu kisha wakatumia pesa za wazazi wangu kukupa wewe maisha mazuri, ilhali mimi wakanipuuza tu.
Hey, Marie. Just tell me what.
Umepata safari ya dharura?
Ndio.
So ulikuwa unyape nyape tu uende bila kuaga?
Nimepata simu ya dharura. Acha niende nikasikie baba Alex anataka kusema nini.
Oh.
Ningekwambia mama. Sasa ningeenda vipi bila kukwambia? Haujanilea hivyo?
Ndio nilikuwa nashangaa umeanza tabia mbaya ukubwani. Umekula?
Nimekunywa juice, niko sawa.
Alisha, unataka kumfanya mjukuu wangu awe dhaifu? Wamnyima chakula?
Mom, nitakula nikirudi.
Wewe wajua si vizuri mtu kwenda na njaa na chakula kiko. Safari haitabiriki.
Nimebeba snacks.
Sasa snacks. Wewe ungeingia hapa ndani nikupashe chakula moto ule. Hebu ingia tule.
Mom, wacha niende, alafu nikirudi nitakula. At least takuwa na haraka. Bye.
Haya basi unilindie mjukuu wangu mtarajiwa.
Come in. Ah, Alisha. Asante kwa kuja on short notice.
Ni sawa.
Nilikuwa nataka kukuambia hakuna kitu imechange. Wewe ndiye daughter-in-law wangu. Nasikia vibaya kuwa yale mafunzo nilikosa kumpa Alex haikumfaa. Pia na regret actions zake na kutembea na Diana.
Baba, si kosa lako, wakulaumiwa ni Diana.
Nimekuelewa. Ikiwa utapata amani huku, kaa huko. Mimi sina neno.
Asante.
Can I ask you unifanyie favor moja muhimu?
Ndio, niko tayari kufanya ambalo nitaweza.
Ni kuhusu Pauline. Pauline alipata ajali akiwa mtoto na imecause brain injury. Na ni wewe na mimi ambao tumefaulu, ambao He can give her all the love she needs.
Ni kweli.
I'm not getting any younger. Na pia nguvu zangu zinaisha. Huenda if I'm not close to her, ikifika wakati wangu, what will happen to her?
Baba.
Subiri, nimalize. Ni wazi kuwa nafsi itaonja mauti. Na hakuna haja ku avoid hii topic. Nasikia vibaya nikifikiria Pauline nitamwacha peke yake. Alisha, nisaidie. Ukae naye.
Sawa, nitakaa naye, sitamwacha.
Sawa sawa, nitaongea na baba yako, atakubali mwachane. Niachie hayo. Sawa. Bye bye. Natafuta bwana yangu na simpati kwa simu. Is he okay? Ako wapi? Mkutano? Na nani? Alisha. Okay, sawa. Thank you.
Lakini nikiondoka, I'm not sure itaendelea hivyo.
Baba,
Kuna msemo, land means fortune. Nilikuwa nimenunua 2 plots of land, nimeviweka kwa jina la Pauline. Hiyo rent from those properties itamsaidia na ataweza kuendelea kuishi maisha mazuri. My daughter, kuamini wewe tu. I've made you the trustee. Tafadhali itunzie.
nitafanya hivyo.
Kumbuka, hii ni siri yetu. Hakuna mtu mwingine kwa familia yangu asiye na habari hizi.
Nimekusikia.
Kiusumu.
Nilisikia hayo.
Mbona nifanye hivyo?
Ni pigo kubwa. Aibu. I've been married to him for 30 years. 30 good years.
That's a long time.
Nikikubali kukaa na yeye, hakukuwa na kitu. Tuliishi single room ya mabati. Na hata nikakubali kumlelea huyo nisi wake. Kaa si msaada wa watu wetu, tungekuwa pale pale. Alafu sasa anamvutia Alisha karibu. Akinipuuza mimi. Baada ya yote tuliyoyapitia. Wanaume ni wale wale.
Alisha is such a suck up, it's annoying. Ndaongea na dad.
Usiongee na yeye. Taongeza shida zingine. Akijua nilisikiza maneno yao, atanikemea.
So tufanye nini?
Sijui. Inaonekana atakubali udivorce Alisha.
Diana, si uongee.
Diana, kama wewe na Junior mnataka kuja kuishi huku, haitakuwa rahisi vile. Alisha tunamuondoa vipi?
Mom, nina wazo zuri. Wazo ambalo litawakosanisha Dad na Alisha kabisa.
Kwa plan gani?
Mom, kuna wakili yoyote ambaye anayesimamia mali za Dad, yule ambaye Dad anamtrust kabisa?
Mr. Stevens
Tutaongea naye.
atatufaa aje?
Pesa huvunja milima. Na nakumbuka Alex akiniambia kuwa huyo wakili anapenda pesa sana. Tukimwonyesha pesa, atafanya lile ambalo tutakalomwambia.
Umekuja mapema. Karibu, karibu.
Asante.
Leo akamnyonge, kwani wasikia vibaya?
Nimeshinda kumtafuta Rose na pia sikupumzika vizuri. Huyo mtoto wangu ataniua kwa mawazo.
Sijui kama nitakuwa nakosea ama niseme, lakini Rose alikuja.
Mom.
Ulikuwa unifichi hadi lini?
Mom.
Mbona umekuwa mwongo hivi? Ulisema unataka kumuoa Helen. Kumbe kisiri unakutana na Rose, eh? And colluding to put me in the dark. You had no intention of marrying Helen, right?
Mom, tafadhali nisikize.
Don't call me mom. I would never have a son who is such a hypocritical swindler.
Niruhusu nijieleze.
Really?
I only found out she was here about 2 days ago.
Nataka nikuamini? What were your plans? Muelope ndio msinione any other times, ndio?
Mom, sikuwa na habari zozote za mipango yake. I don't even know why she did this.
Do you expect me to believe you?
Mom, unakumbuka tukiwa restaurant kuna waitress aliniletea note?
Mm-hmm.
Well, haikuwa ya colleague wangu, ilikuwa imetoka kwa Rose.
All the more reason why. Yeah? Kama ulijua Rose hakuondoka, that is the time you should have told me. Yeah? Why did you keep me in the dark?
Nilikuwa, Mom, back then I was in a state of shock. Nilishangaa alikutrick vipi akabaki huku.
Mpigie simu.
Mom, singe.
Nataka kumuona. Mwambie aje. As for you, I do not want to see your stupid face any longer.
Kwani babako amechelewa kwa nini? Eh? Tangu aende kumwangalia kakako bado hajarudi. Eh? Chakula hata kimeanza kupoa. Alisha, wewe anza kula hapa, hatuwezi kumngoja babako ndo ili aje.
Sina njaa.
Uendeleje?
Nimefanya kitu cha kipuzi.
Kitu gani?
Nimemjulisha Jonte ya kwamba Diana na Alex wako na mtoto ambaye anakaribia miaka 5.
Kisha kukaendaje?
Akili zake zilienda likizo, akashikwa na butwaa. Sasa anakaa kama wazimu.
Sasa wewe, sisi tulikuwa tumesema hatutamwambia Jonte hivi, eh? Ilikuwa takana iwe siri yetu. Sasa inabidi tumgoje apoe ndo ili tumwambie vizuri.
Wewe unamjua vile Jonte yuko. Sasa alienda akawaambia polisi ya kwamba alianguka, ile jeraha ambayo ako nayo alianguka akaumia, wala sio kutokana na vita yake na Alex.
Eh? Yaani huyu Jonte ameamua kumtetea Alex ndo ili abebe msalaba wa lawama.
Ai, mimi mwenyewe sijui sababu zake, lakini kile mimi naona ni kwamba huyu Jonte atazusha haswa akiwa kwa jela. Alisha, wewe peke yako ndio unaweza kumsaidia Jonte. Enda uongee na Alex, hawezi kuondoa haya mashtaka.
Dad.
Hiyo tu ndio inaweza kusave Jonte. Tafadhali
Tafadhali. Please.
Alisha,
Alisha. Alisha.
tafanya hivyo.
Nilikuwa nifanyeje? Why am I even finding myself between some rock and a hard place? Mami wanishuku bure tu na kimya changu akinisaidii. Hivi nikimwambia mam niko na Helen na nataka kumwoa, hakuja mconvince I'm seriously focused elsewhere. Wataka nini sasa?
Nataka kuongea na wewe.
Mom is so mad at me. She sees me as a traitor.
Come on. Najua shida yako ni kuwa unakataa ukweli. Unataka kuwa mkimbizi wa hisia hadi lini?
I'm engaged. Mbona hutaki kuheshimu uamuzi wangu?
Kwa sababu haujaamua. You want to be mom's good boy.
I'm serious.
Me more. Bye.
Alisha, you're back. Karibu. Pauline, Alisha amerudi.
Alisha, nimekumiss. Mtoto anaendelea aje?
Ah ah, acha Alisha apumzike. Alisha, come sit.
Siwezi.
Alisha, usitoroke tena. Kama uko nateseka sana, sipati chakula kwa wakati. Anko alifukuza ule mwanamke mbaya.
Dada alikata Dana atupikie.
Mama,
Nashangaa kwani nyumba yangu imekuwa soko. Kumbe ni wewe. Unapenda maisha ya wazazi wako? Hata nilikuwa nataka kutuma Alex aje akutafute lakini naona umerudi kwa haraka.
Mom, drop the act. Tunajua wewe ni mtu wa Diana. Uko na nia yote ya kuregesha Alisha.
Stacy.
Auntie, acha kuteta. Umenipikia nini?
Alisha amerudi atakupikia.
nilikuwa nataka kuongea na Alex kwanza.
Haraka kwani ni ya nini?
Kapike kwanza, nenda jikoni.
Alisha!
Umerudi?
Uncle, Alisha amerudi.
Nilikuwa nataka nikupigie simu, lakini vile umekuja hapa, nataka uniambie kila kitu.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.